Msimamo huo wa BAKWATA umetolewa na Shekhe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum katika makao makuu ya mkoa ya baraza hilo, na kuongeza kuwa licha ya BAKWATA kutofautiana kifikra na Sheikh Ponda, hawaungi mkono kwa namna yeyote ile tukio hilo la madai ya kupigwa risasi na polisi, huku akilitaka jeshi la polisi nchini kujipanga upya katika kutekeleza majukumu yake kwa weledi na kuepuka matumizi makubwa ya nguvu, ikiwa ni pamoja na kutumia risasi za moto kwa raia, kwa kuwa hali hiyo inachafua sura na amani ya nchi iliyopo hivi sasa, na kuwataka wote waliohusika katika tukio hilo kuwajibishwa.
Jeshi la polisi tunaamini lina weledi mkubwa tu, lingeweza kumkamata kwa njia nyingi. Alikuwa Zanzibar kule, anarudi, anatumia usafiri wa kawaida tu, anakwenda Morogoro. Kwa hiyo wangetumia weledi zaidi katika kuona namna gani wanamkamata, lakini badala ya kutaka kumkamata katika mkusanyiko wa watu, kitu ambacho siamini kwamba vyombo vyetu vinashindwa kujua kwamba Ponda analala wapi na kadhalika. Lakini kutumia silaha ya moto kumdhuru kwa namna iliyotokea ni jambo ambalo hatukubaliani nalo na si jambo la sawa sawa.
Akizungumza na vyombo vya habari katika taasisi ya tiba ya mifupa na upasuaji wa mishipa ya fahamu, yani MOI, meneja wa uhusiano wa MOI Jumaa Almasi amekiri Sheikh Ponda kulazwa hospitalini hapo na kwamba imekuwa ni vigumu kujua majeraha aliyonayo yamesababishwa na kitu gani, kwa kuwa alifikishwa katika taasisi hiyo akiwa tayari ameshashonwa jeraha.
Kwa hiyo likasafishwa, likashonwa upya. Alafu kulingana na x-rays zilivyoonyesha ni kwamba kulikuwa na mvunjiko, lakini ni mvunjiko ambao mifupa haikuwa displaced, haikutawanyika. Na mwishoni madaktari wakaona kwamba ni vema aendelee kuwepo kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Katika taasisi ya tiba ya mifupa na upasuaji wa mishipa ya fahamu, yani MOI, alikolazwa Sheikh Ponda Issa Ponda, ambapo ITV imemtembelea na kuonana naye, licha ya kutokuzungumza lolote, msemaji wa familia hiyo amesema wanapata mashaka kutokana na kile alichokiita kuwa ni upotoshwaji wa makusudi unaofanywa kuficha sababu za Sheikh Ponda kuumizwa, na kusema kile familia inachoamini kimemdhuru Sheikh Ponda.
Japokuwa kumekuwa sasa mkanganyiko ambao sasa hivi unatupa mashaka makubwa ni wa mfululizo wa taarifa zake kukanushwa kuwa hakupigwa risasi au kuwa haijulikani nani ambaye amepiga risasi. Kimsingi sisi kama wanafamilia bado tunasema kwamba swala hili la Sheikh Ponda kupigwa risasi ni swala ambalo limefanyika hadharani, waumini wakiwa wanaona na mwenyewe alishuhudia.
Katika eneo hilo la wodi alikolazwa Sheikh Ponda kumeonekana uwepo wa ulinzi mkali, ambapo ITV imeshuhudia askari kanzu pamoja na baadhi ya askari waliokuwa na silaha wakilinda eneo lote la wodi hiyo.
Katika chumba hiki ndimo alikolazwa Sheikh Ponda anayedaiwa kujeruhiwa kwa kupigwa risasi mkoani Morogoro. Nikiripoti kutoka katika taasisi hii ya mifupa ya Muhimbili MOI jijini Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.